Hatujui ilikuja kutenda nini, lakini nataka nikufundishe kuhusiana na damu ya Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunatumia damu ya Yesu Kristo, lakini hatujui umuhimu wake mara nyingi, na hatujui inafanya kazi gani katika ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So damu ya Yesu Kristo, tulipewa damu ya dhamana ni kwa sababu iwe ya msaada kwa maisha yetu. Na jambo la kwanza, damu ya Yesu ni agano. Haleluya! Damu ya Yesu ni agano ndani ya maisha yetu. Damu ya Yesu ni agano. Kwenye kitabu cha Kutoka, nataka nianzie pale kwenye kitabu cha Kutoka 24 kuanzia mstari wa 8. Kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Musa akaitoa ile damu, na Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ni damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. So wakati Mungu alikusanya nyumba ya Israeli akatumia Moses, Biblia inasema ya kwamba walichinja wana kondoo, na walipochinja wana kondoo, maandiko inasema Musa akakusanya nyumba ya Israeli, na alipokusanya nyumba ya Israeli, maandiko inasema akanyunyizia watu damu, na alipowanyunyizia watu damu, maandiko inasema akawaambia, hii ni damu ya agano analolifanya Bwana kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nyumba ya Israeli ilikuwa inanyunyizia damu, kwa nini Musa akakusanya na kwa nini akanyunyizia damu? Kwa sababu nyumba ya Israeli ilikuwa imefanya dhambi, ilikuwa imefanya makosa, ilikuwa imetenda maneno yasiyostahili. Mungu akawaita ili awaregeshe kupitia damu ya agano. Haleluya. So wakati damu inapoliwa ama damu inaponywiwa ni kwa sababu ya uregesho kwa kule nyumba ya Israeli imepotelea. So inakuanga ni kuregeshwa tena katikati ya uwepo ama katikati ya upako wa Mungu. Haleluya. Nadhani unanipata sasa. Bwana Yesu asifiwe. So damu iwe inaongea, damu iwe inasema, damu iwe inaweka agano, damu iwe inakomboa, damu iwe inaregesha, damu iwe inatakasa, na damu huwa inaondoa mawaa ndani ya maisha yetu. Haleluya. Wakati nyumba ya Israeli ilifanya dhambi, ikafanya makosa, ikanugunika, ikalalamika, ilibidi kuwe na damu, ni kwa sababu ya urejesho. Ili nyumba ya Mungu ipate kuregeshwa ni lazima kuwe na damu, na ndiyo damu ya agano yake Bwana wetu Yesu Kristo. Praise the living Jesus. Wacha nikwambie, wakati kanisa imefanya dhambi ama imefanya makosa, haiwezi rudi tu hivi hivi kwa maneno peke yake. Haleluya. Haiwezi regeshwa namna hiyo. Haiwezi rudi kwa njia yenye unadhani ni njia rahisi. Ni lazima damu ionekane. Ni lazima damu itumike. Kipindi kile walikuwa wanatumia damu ya mnyama. Kwa ufupi, kama Yesu Kristo angekuwa hajasulubishwa siku ya leo, kila mtu hapa angekuja na kondoo kuanzia Friday. Kila mtu angeleta nini? Kondoo kuanzia Friday. Bwana Yesu asifiwe. Wale mmekuwepo kuanzia Friday na jana, mnajua, mnaelewa venye Mungu amekuwa akitutembelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. So tungekuwa na damu ya mbuzi ama ya kondoo ili tupate kurejeshwa katika ndani ya tumaini la Bwana. Lakini kwa sababu Bwana akaangalia akasema ya kwamba hawa watu watamaliza wanyama, na mtamaliza wanyama wa nyumbani mpaka mtaanza kuingilia wanyama wa msituni. Na ndiye kaona ya kwamba wacha amtoe Bwana Yesu Kristo akiwa ni kondoo ya milele, na kondoo itachinjwa mara moja tu, kama vile Biblia inasema ya kwamba hiyo damu ilisimama Patakatifu daima. Kwa hivyo akaona ya kwamba tupatie Kristo asimame daima mahali patakatifu ni kwa ajili ya utakaso wa kanisa. Haleluya. Wacha nikwambie, dhambi haisamewi na sadaka. Haleluya. Useme ya kwamba wacha nikatoe sadaka ili nikapate kusamehewa. Hakuna. Utatoa nyingi sana na utasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima damu ya Kristo itumike kuweza kutakasa ndani ya maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Mathayo. Bwana sana anasema ni damu ya agano. Kitabu cha Mathayo 26. Matthew 26. Matthew 26. Alafu nitaanzia pale mstari wa 26. Matthew 26 from 26. Anasema hapa, anasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndiyo mwili wangu. 27 Akaitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika haki. 28 Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Wakati wa Pasaka, wakati Kristo alikusanyika na mitume, alitaka kuwaonyesha kile anaenda kukifanya pale msalabani. Na ili awaonyeshe, alitumia kwa kitu ya kawaida tu. Alitumia mti wa mzabibu na mkate usiotiwa chachu. Manake mkate wa ngano wenye haujawekwa baking, haujawekwa chochote kile, akakusanya pamoja. Biblia inasema wakati walikuwa wakila Pasaka, akachukua mkate akaubariki na akasema, chukueni mule, kwa sababu huyu ni mwili wangu. Kwa njia nyingine, Kristo alikuwa anaonyesha kanisa kazi yenye alienda kufanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mwingine aliniuliza swali, akaniuliza, pastor, ni kwa nini basi ile damu watu wakungoja Yesu Kristo akufe apigwe sana, ile damu ikimwagika ichotwe na kikombe alafu kila mtu akunywe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe niambie leo ukipewa damu ya mtu utakunywa? Haleluya. Sasa hii tuchukue katoto hapa tuchinje. Tuweke hiyo damu kwa vikombe hapa, utakunywa? Si utasema pastor na Freemason? Haleluya. Si utasema una mashetani? So Kristo alichukua mzabibu, na alipochukua mzabibu akabariki ile kikombe, akasema kunyweni hii kwa pamoja, kwa sababu ni damu ya agano imwagikayo kwa sababu ya wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa njia nyingine, ukitenda dhambi hakuna chochote kinaweza kukuondolea isipokuwa ni damu ya Yesu peke yake. Haleluya. Ilipomwagika pale msalabani si kitu kingine. Ilimwagika tu kwa sababu ya wengi. Wengi ni wewe na mimi na ule mwingine mwenye hatumjui. Haleluya. Ilimwagika kwa sababu ya sisi tuondolewe dhambi. Dhambi hauoshwi na maji. Haleluya. Kuna kanisa nimeona kule kwa Waluhya. Hey, Waluhya wana maneno. Waluhya wako na Yesu atongale, Waluhya wako na Yesu na mama wa Yesu. Mpaka mama wa Yesu kuisi ametokea. Haleluya. Waluhya wana maneno, Waluhya muokoke. Bwana Yesu asifiwe. Waluhya muokoke vizuri. Wako na mama wa Yesu, wako na Yesu watongale, wako na Jehovah Wanyonyi, wako na nani mwingine? Wako na nabii anaitwa Nabii Elijah. Yuko Nabii Elijah. Sasa kutatokea mwingine sijui atajiita nani. Bwana Yesu asifiwe. So niliona kule kwa Waluhya wanatengeneza kisima. Wanachimba mahali kama hapa, kama venye tunatengeneza swimming pool ya kubatiza watu. Yao ni kwa ajili ya kuondolewa dhambi. Hawaamini kwa damu ya Yesu, wanaamini kwa maji.
Kwani uogi nyumbani? Haleluya. Biblia inasema Paulo alisimama akaambia nyumba ya Israeli akawaambia, dhambi hata uoge kwa sabuni haitoki. Dhambi hata uoge kwa maji haitoki. Dhambi hata uoshwe kwa kitambaa haitoki. Dhambi inaotolewa na damu ya pekee na kuiamini kwa moyo ya kwamba hii ni kila na nikinywa kwa imani nitaondolewa dhambi, hata kama ni nyekundu kama bendera. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi tu inaondolewa kwa damu ya Yesu. Hata kama unakaa unaona hapana, kuna dhambi nilifanya na ninaona siwezi samehewa, imeamini kwa damu ya Kristo peke yake itaondoka. Haleluya. Na Mungu akikusamea ataonyesha alama kwa mtu, ila ndani yako utaanza kufeel amani, uko na peace. Bwana Yesu asifiwe. Wajua dhambi huwa inaondoa amani ndani ya moyo. Ukitaka kujua umefanya kosa, angalia wakati una amani sana. Jua kuna kakitu umekafanya mahali kamesababisha amani hakuna ndani ya moyo wako. Hata ukimwabudu Mungu unasikia ni kama unapigiwa kelele. Ukiwa kanisani unasikia ai, ni kama yani hapa hakuna uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Si ati hakuna uwepo, wewe ndiye hauwezi pata hiyo uwepo kwa sababu kuna kakitu kanafanya wewe mwenyewe ukose amani inside to you. Hallelujah. Ukitaka kujua uko na dhambi, angalia watu wanamlilia Mungu, wewe umekauka kama kuni. Something wrong. Hallelujah. Hiyo wakati ungegundua, hiyo wakati ungesema hapana, Mungu nisamee dhambi yangu, nitakase, kwa sababu kuna makosa nimefanya kwenye ninajua na kwenye sijui. Kupitia damu ya Yesu niondolee dhambi. Hallelujah. Hakuna mtu perfect in this world. Ni kweli? Hakuna mtu? Hakuna. Usidanganywe na mtu yote. Hakuna mtu perfect. Biblia inasema Joshua alikuwa anatumikia Mungu na alikuwa anaongoza nyumba ya Israeli. Lakini kwa sababu ya wale watu walifanya Joshua kaanguka kwa dhambi. Ama mjui nyinyi mnafanya mhubiri anguke kwa dhambi? Hallelujah. Wewe mwenyewe unasababisha. Biblia inasema walifanya Joshua akaanguka kwa dhambi. Na kwa sababu Mungu naye alikuwa anapenda mtumishi wake, aliona hapana, wacha mimi nimuendee. Ndiye akatuma malaika wawili waende tu wamtakase Joshua. Ni watu walisababisha, because watu wakiambiwa tupite hapo wanasema ah, hiyo ni yako. Tupite hapa, ah, hiyo ni yako. So wale watu walifanya ule mtumishi wa Mungu kukasirika kila wakati, kukasirika, kulalamika, kufanya mpaka kaanguka kwa dhambi. Hamjui nyinyi ndio mlifanya Musa asiingie Jerusalem, asiingie Kanani? Si ni nyinyi tu wenyewe. Hallelujah. Ni nyinyi mlifanya Musa asiingie Kanani. Si ati Mungu alishindwa kufikisha Musa Kanani. Ni nyinyi. Aliangalia hawa watu wametoka Misri, wameona ukuu wa Mungu, wametembea, wamepewa chakula, wamepewa mana, wamepewa kwale, bado wanalalamika, bado wananungunika. Mpaka Musa akasema hawa watu hawana macho ya kuona Mungu. Kila saa wanaona kale katatisho Kenya wako nako kadogo namna yako ndio wanaonanga. Bwana Yesu asifiwe. Wakatenda dhambi mpaka Mungu akaruhusu nyoka za moto ziwaume. Haleluya. Dhambi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wasomi wa Biblia, Musa walichinja wanyama mara ngapi kwa ajili ya utakaso? Wasomi wa Biblia. Mara ngapi? Kwa ajili ya utakaso na ukombozi. Mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Musa walichinja kondoo zaidi ya mara 24. Kwa sababu gani? Nyumba ya Israeli ikitakaswa leo, kesho wamejisahau. Haleluya. Kesho wamejisahau tena. Wameingia tena kwa ile dhambi tena. Halafu tena wakitakaswa mwaka huo tena. Tena.
Haleluya. Wakati walichinja kondoo kule Misri, jambo la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya utakaso ya dhambi ya manunguniko na kushirikiana na miungu ya Wamisri. Jambo la pili, ile kondoo ilikuwa ya kuokoa maisha yao ili watolewe kwa mikono ya Fero. Kwa njia nyingine, Bwana akatuonyesha without blood, bila damu ya Yesu tunafanya kazi bure. Haleluya. Yeah. Na damu inaongea. Damu inaongea. Damu iwe inasema. Hata ukiua mtu leo, kama babako aliua mtu, baba yako kama aliua mtu kweli, hiyo damu inaongea juu yenu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu inaongea mpaka leo. Kama wewe ulikata mtu kidole kwa ajili ya hasira, hiyo damu ilimwagika ya huyo kidole inaongea mpaka. Ndio maana yake damu ya Yesu inaongea mpaka leo. Ndio naona hatuwezi leo tukachinja mnyama. Praise the Lord. Hatuwezi tukachinja mnyama leo. Tukichinja mnyama hiyo itakuwa ni ushirikina sasa. Damu ya Yesu inaongea. Ndio maana yake kwa ishara hii, hii ni kwa ishara ya kwamba the blood of Jesus bado inaishi, bado inaongea, bado inasema, bado inatenda kazi, bado inasamehe, bado inarejesha, bado inafufua tena. Hallelujah. Kitabu cha Waibrania, kitabu ni cha Waibrania, Hebrews. Waibrania 12, alafu mstari wa 24. Mstari wa 24, 12:24. Waibrania. Anasema nini hapa Bwana? Anasema, na yule mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyisiwa inenayo mema kuliko ile damu ya Habel. Kwa njia nyingine akasema ya kwamba kuna yule mjumbe aliyoleta damu ya agano walionyunyisia watu nayo inenayo mema kuliko damu ya Habel. Kwa njia nyingine, damu ya Kristo inanena mema juu ya kanisa, inanena mema juu yako, inanena mema juu ya watoto wako, inanena mema juu ya familia yako, inanena mema juu ya kila kitu chako. Damu iliyoletwa na mjumbe, damu ya agano, wala si damu ya takataka, damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wakati mwingine mkiomba mnasema kwa jina la Yesu tunatuma damu ya Yesu kwa hiyo pepo? Hiyo pepo ikisikia damu ya Yesu inapiga duru na kuyeyuka, si ndio? Why? Because the blood of Jesus inanena. Hallelujah. Damu ya Yesu inafanya nini? Inanena. Hii wiki nimekuwa hapa kwa fasting. Kuanzia Jumanne nimekuwa hapa fasting na lala hapa. Mhubiri mmoja alikuja hapa. Alipokuja hapa akanisalimia, akasema mtu wa Mungu nimekutafuta. Nimekuja kukusalimia. Akanieleza venye kanisa imekuwa ikianguka, anaachana na hiyo kanisa, anaenda anafungua ingine mahali hivyo. So nami nikaingia kwa ushauri. Alafu baadaye akaniekea kitu kwa simu. Alinionyesha video. Kijana alikuwa anakombolewa kule Mtwapa, kuna sehemu huko sijui ni Kanamai ama kunaitwaje somewhere na hapo. Kijana aliingia kanisani, alafu ikawa hiyo siku mhubiri akawa anasema leo wacha tuite tu damu ya Yesu itupiganie. Alafu ghafla yule kijana akakamatwa. Alipokamatwa akaanza kugagaa kanisani. Mchungaji akasema hapana, wacha niombe huyu mtu. The mwana muombea, zile pepo zikaanza kusema. Sikasema sisi ni agent na kazi yetu ni kuangusha makanisa. Na tulikuwa na mission Sanzu kule sehemu ya Swalenguru hiyo kwenda huko pamoja na Maweni kote anaongea. Alafu anasema Katika ndani ya Swale Nguru kuna kanisa moja tu imetushinda, iko karibu na Pindua. Haleluya. Kuna kanisa moja imetushinda, tumeng'ang'ana nayo, tumejaribu kuipiga, tumejaribu kuiangusha, tumejaribu kuinua vitu katika ndani ya kanisa ili ianguke, lakini imetushinda. Ule akawa anamuuliza iko wapi? Akasema iko karibu na Pindua na iko Swale Nguru, lakini zingine zote zenye zimezunguka hiyo area zote ni zetu, tulishakamata. Ule mhubiri akaniambia kulingana na venye imeelezewa na huyu kijana, nimejua ni wewe. Wewe ndio uko hapa na Pindua. Praise the Lord. Ati wamejaribu kutuangusha, wamejaribu kufanya nini? Wamejaribu kukoroga chachi ianguke. Lakini wanapata ndio watu wezi. Why? Alijibu swali moja, akasema kwa sababu wanahubiri ukweli na wanaamini kupitia the blood of Jesus peke yake. Ikanipa nguvu sasa. Nikasema hiyo damu nitaita sana, nitahubiri kweli, hata kwa mikutano nitawaambia habari ya damu ya Yesu, na niwaambie njooni mkunywe na mule the blood of Jesus. Hey! Niliambia yule mhubiri, umenipa nguvu. Mungu alikuwa amekuletea hiyo ushuhuda. Kuna mahali nilikuwa sina nguvu, nimeongeza. Hallelujah. Kuna mahali kinaona nilikuwa nakisikia uzito, uzito umeenda kupitia hiyo testimony peke yake. I know shetani akisikia the power of the blood anaogopa na kutingisha na kuiheshimu. Kumbe wametujaribu sana. Na kweli wametujaribu, si ndio? Wamejaribu kupambana na sisi. Hai. Wametujaribu. Wenye walikuwa regerege mioyo ndio walitingizwa, si ndio? Wenye walikuwa dhaifu dhaifu ndio wametingizwa, si ndio? Mpaka wengine wakasema hizi hakuna, sisi tuna maneno mengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema tutabuna watu kwa maneno, hatuna maneno sisi, kumbe ni shetani alikuwa akileta hizi vurugo vyote. Haleluya. Lakini nimemwambia sikiza nikwambie sasa. Ikiwa tulipewa damu ya agano iliyomwagika kwa sababu ya wengi, raundi ni ngoje sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngoje sasa tupatane huko. Huko tutapambana usiku na mchana. In Jesus mighty name. Hallelujah. Ndio nasikia nguvu ya damu ya Yesu iliyonyunyishiwa juu ya watu, wakatakaswa na utukufu wa Bwana ukarudi juu ya maisha yao. Hallelujah. Hivyo ndivyo najua United mnaendelea kuregeshewa utukufu mwingi sana. In Jesus mighty name. Bwana amenionyesha leo hapa nikitembea na kiwete, nimeshika ile mikokonjo yake. Oh, nikishangilia. We walking here. Ha, Bwana Yesu asifiwe. Nikajua kuna kitu Bwana anasema. First Peter, Petero wa kwanza, First Peter 1, First Peter 1 kuanzia mstari wa 18. Anasema Peter huyu hapa. Kuanzia Peter wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 18. Anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikiavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. 19, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na hila, asiye na wa, yani Kristo. Sasa Petro amemaliza story. Hallelujah. Petro anasema vizuri, wacha nirudie usikie. Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikiavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. So jambo la kwanza ufahamu, united. Jambo la kwanza uelewe, mumekombolewa kwa damu na si kwa vitu vinavyoharibika, wala fedha ama dhahabu, kutoka kwa mienendo yenye tulipokea kutoka kwa baba zetu. Anasema Petro, ni kwa damu ya dhamana ya mwana kondoo asiyekuwa na hila wala mawaa, yani Kristo. Unaweza jiuliza kwa nini miaka ile sheria ya Bwana ilikuwa ukitaka kusamehewa dhambi utafute mwana kondoo mume mwenye ajui wa kike, ama kwenye nyingine hajapanda wa kike. So ni kondoo mdogo sana mwenye ajui tabia hiyo, ndio utamchukua mwenye hajahusika kwa hiyo hali. Lakini ukipata amehusika kwa hiyo hali, ukimpeleka usamehewi, because yule ni najisi tayari. So alikuwa mwana kondoo mwenye hana hila, mdogo tu. Lazima ndio ungempeleka kwa kuhani, na kuhani kabla kuhani achukue kondoo zenu, kwanza atoe yake pia, ajitakase kwanza, alafu baadaye achukue zenu. Na ilikuwa namna gani? Wakati imechinjwa, damu inahifadhiwa mahali fulani, nyama za tumbo zinahifadhiwa mahali fulani, nyama za mbavu zinahifadhiwa mahali fulani, miguu yote inahifadhiwa mahali fulani. Alafu kuna yenye ilikuwa inateketezwa kwa moto. Ikimaliza kuteketezwa kwa moto, kuna ile kuhani anachukua kwenda kula kwake nyumbani. Haleluya! Hiyo ilikuwa ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo mwenye ana ila, na ungetoa mwana kondoo mwenye ako na ila, mwenye amepanda wa kike, umtoe tu hivi, moshi ilikuwa inaenda, ikifika hapa inalala namna hiyo. Manake wewe yako haijafika huko because umetoa kondoo mwenye ni najisi. Lakini ungetoa mkamilifu, moshi ulikuwa ukitoka hapa unapanda, unapanda mpaka juu. Manake Bwana amekubali lile ombi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu, vitu vya kuharibika, ila ni kwa damu isiyokuwa na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema ni damu ya dhamana. Maanake udhamana wa hiyo damu hakuna yoyote anaweza akaupunguzia udhamana, na ukipunguzia dhamana ya hiyo damu, basi wewe utahukumiwa mpaka motoni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, usiku wakati umekutwa na mapaka unasemanga aje? Wakati umekuja we we, alafu unajua iliange kama paka, si ndio? Inalianga we we. Sasa unashindwa hii ni nini inalia? Unaitanga nini hiyo wakati? Unasema shindwe, shindwe, shindwe. Sio shindwe, sema damu ya Yesu ikupate. Haleluya. Akisikia hiyo nasikia kwe, kwe, kwe. Haleluya. Ameenda huko akipiga nduru. Kuna siku pale kwetu walituma paka siku 3. Siku 2 nilikuwa hapa. Siku 2 nilikuwa nimelala hapa. Halafu nikiwete hii miguu ya nyuma. Sehemu ya kwetu na hapo. Paka analianga 24 hours. Hivyo nine stop. Hawa wakapiga na mawe aendi. Anapigwa na mawe anakimbia huko anarudi tena. Ndio mimi nikatoka hapa nikaenda sasa hiyo siku ya tatu. Kajiuliza hiki kitu kinalia hivyo ni kitu aina gani? Nikaamua kuchungulia kwa dirisha yangu ya bedroom niangalie. Nikakiangalia hicho kipaka, sura yenyewe, sura peke yake inakuambia huyu ni Lucifer mwenyewe amekuja. Sura tu peke yake ya hiyo paka. Alafu akiongeza ule mulio ninajua huyu anafanya ibada hapa. Kenya nilifanya, nilianza kuongea nikiwa kwa dirisha, kwa jina la Yesu. Hiyo ile yote na compound yote naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nikasikia paka kwanza amenyamaza. Aliponyamaza nikaenda nikakaa mimi. Nikakaa. Alirudia tu kulia mara mbili peke yake. Na aliponyamaza mpaka leo, alinyamaza mpaka leo. Sijui alikufa ama anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ita damu ya Yesu. Hiyo ni ya dhamana na ni moto wa kuotea mbali. Usiende kama wale vijana wenye walianza kusema kwa jina la Mungu wa Paulo toka, Kwa jina la Mungu wa Paulo. Hawakuita damu ya Yesu, waliita kwa jina la Mungu wa Paulo toka. Pepo zikamwambia tunajua Paulo na tunajua Mungu wake, nyinyi ni akina nani? Kujeni hapa. Why? Hawakuwa na damu ya Yesu ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. So usiende kutegemea pepo sema kwa jina la Mungu apita toka hapa. Hakuna. Utapigwa mpaka utainua mikono. Hallelujah. Ita damu ya Yesu, sema by the power of the blood of Jesus, come out and go. Hallelujah. Itasikia na kwenda, hata kama ni kichwa kinauma, kitangazie damu ya Yesu. Hata kama ni tumbo, itangazie damu ya Yesu. Hata kama ni mguu, tangazia damu ya Yesu Kristo. Tuone kama utapata uzima. Oh. Hallelujah. Shida yetu ni moja sisi. Kwa jina la Mungu mtumishi. Kwa ajili ya Mungu mtumishi, wewe hiyo tuache kabisa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Mungu wa mtumishi, hiyo tuache. Kwani Yesu si Mungu wako wewe? Hallelujah. Kwani Yesu si Mungu wako wewe ama labda? Ama umwamini anaweza kuwa Mungu wako? Kwa jina la Mungu wa mtumishi, kwa jina la Mungu wa mtumishi, kwa jina la Mungu wa mtumishi nakwambia toka wewe. Toka wewe, tumbo unanisumbua. Utangoja sana hiyo. Hallelujah. Adhabari hata ukoroge chumvi na sukari ukunywe tu mara moja. Halafu ngoje matibabu. Hallelujah. Yeah. Call the blood of Jesus. Hallelujah. Itisha damu ya Yesu, uambie Bwana, damu yako takatifu ninaomba sasa iweze kunitembelea. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu iniguze na inifanyie upya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku moja kuna mtu mwenye ako Busia. Sasa niambie, kutoka hapa kwenda mpaka Busia ni kaunti ngapi? Siku moja mtoto wake ametoka shuleni, kichwa ilikuwa imeripuka. So kwa sababu anaenda kanisani kule, ikawa kila siku ule mtoto anaombewa, waenda wazimu utoke. The more anaombewa, waenda wazimu na unazidi kuongezeka. Halafu wakaamua kuja kwenda kwa Ezekieli. Wakaamua. Semeji yao akawaambia hapana, kabla mkuje wacha niwapatie namba fulani. Huyo akiwaambia muende basi nendeni. Ndiye akapatiwa namba yangu akanipigia. Nikamwambia, akaanza kuniambia oh, ameombewa sana, wahubiri wa hii area yote wanakuja hapa, yani huku ni kambi. Nikamwambia hiyo hata usiseme mambo kama hiyo. Nilimuuliza swali, unaamini damu ya Yesu ina uwezo na mamlaka ya kufanya hili jambo? Unaamini damu ya Yesu ina uwezo ya kubadilisha mtoto na kumrejesha hali yake ya kawaida? Akasema ninaamini. Kaambia basi kama unaamini, enda kwa chemist huko ama dukani, ninunulie anointing oil huko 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 huko. I want to pray for you. Hallelujah. Katumia andiko yenye inasema ya kwamba ombeeni mafuta, kusanyikeni mgonjwa, muombe kwa jina la Bwana naye atatakaswa. Na nikaanza kumwombea kila saa mbili, namwambia naendanga ibada, nikitoka ibada nakuja kuombea mtoto wako na simu. Siku 4 peke yake, only 4 days. Mtoto aliamka asubuhi akavaa uniform. Mama unaenda wapi? Naenda shule. Kufanya nini? Si kusoma. Na mtoto akaenda na akaenda shule. Mpaka leo anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nilimwekelea mkono nikiwa huko? Sio mimi, si mkono wangu ulimwekelea. Haleluya. Mimi tu niliita damu ya Yesu, damu ya mkombozi, ikaenda mpaka wapi? Na ikamponya. Haleluya. So damu ya Yesu. Wewe unaamini damu ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Unaamini damu ya Yesu inaweza kutengenezea njia? Unaamini inaweza kugeusha tena? Unaamini inaweza kusamehe? Unaamini inaweza kufufua kenye kilichokufa? Unaamini inaweza leta muujiza kwa nyumba tena? Hallelujah. Just believe. Unaamini inaweza kuletea kazi? Unaamini inaweza kupatia biashara tena? Unaamini inaweza kufanya chombo cha dhamana mpaka kila mtu akutamani kwa dunia? Only the blood of Jesus. Hallelujah. Hiyo ndiyo inaenda kufanya upya katika ndani ya maisha yetu. Hallelujah. Niliongea na Bwana akaniambia nifanye siku 3. Na inafanya siku 3. Simama kwa miguu yako. Nataka tumwabudu Bwana sasa. Tushiriki kikombe hiki cha Bwana.
Oh Lord, nawashukuru sana kwa kuja. Tusimame kwa miguu tu, halafu kabla hule ikombe. Hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni. Haleluya. Hakuna mwingine tena ila Baba wa milele. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Tuimbe. Oh, oh. Ila Baba wa mbinguni. Oh, Bwana. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine ila Baba. Hakuna mwingine maishani mwangu. Hakuna ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine mwenye nguvu na uwezo ila Baba. Hakuna mwingine, hakuna mwingine mwenye nguvu ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine mwenye nguvu ila Baba wa mbinguni. Hakuna anayeponya ila Baba wa mbinguni. Hakuna anayeweza ila Baba wa mbinguni. Hakuna anayeosha kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Mwambie
Tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
Seme leo, hakuna mwingine ila Baba.
hakuna mwingine, ila Baba wa mbinguni, Hakuna mwingine tena
Oh Yesu, tumwambie wote, hakuna mwingine ila Baba, ila Baba, hakuna mwingine, hakuna mwingine
ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine, ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine, ila Baba wa mbinguni, Hakuna mwingine
ila Baba wa mbinguni. Oh, hakuna, hakuna ila Baba, hakuna,
ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni,
sema hakuna duniani na mbinguni,
hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni,
hakuna, sema hakuna, sema hakuna,
hakuna mwingine
Unanitosheleza Baba. Mwambie anakutosheleza. Amekupa nguo, amekupa nguvu, amekupa uwezo. Mwambie tu unanitosheleza. Eh, Baba, eh. Baba, unanitosheleza. Yesu,
Unanitosheleza.
Uzima nao umenipa Baba yangu, umenitosheleza. Nguvu nayo umenipa Bwana, Baba yangu, umenitosheleza Bwana, Bwana
Unanitosheleza.
Bwana Yesu, Bwana
Umenitosheleza.
Bwana
Umenitosheleza.
Baba yangu, Baba yangu uliye mbinguni,
Umenitosheleza. Unanitosheleza.
Nataka uingie kwa toba, mwambie Bwana, nataka unisamehe. Ingia tu kwa toba, kila mmoja mwambie Mungu, nimekutenda dhambi, nimenena vibaya, nimekuwa na mawazo mabaya, nimekosana na majirani, nimekosana na marafiki, nimekosana na mume na mke, nimekosana na madugu. Mwambie tu Bwana nisamehe. Hey, mwambie tu nisamehe, mwambie tu nisamehe, mwambie tu nisamehe. Tumepishana, tumenungunika, tumefanya sio mema machoni pako Baba. Mwambie tu nisamehe. Oh, nimechukia jirani, nimechukia mtu. Mwambie tu nisamehe, ili damu yako inapopita ndani yangu ikafanye kazi, ili damu yako inapopita ikanifungulia milango na madirisha, ikalete uvuvio. Mwambie tu nisamehe kwa maneno mabaya ya kinywa chako. Mwambie tu nisamehe kwa mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Mwambie tu nisamehe, mwambie tu nisamehe, mwambie tu Yesu nakurudia, nisamehe Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosefu. Bwana, kinywa changu ni kichafu sana, moyo wangu ni mchafu, mawazo yangu ni machafu, nimefikiria vibaya, nimenena vibaya, nimetukana Baba, nimechukia Bwana. Yesu ninatubu, nisamehe, nisamehe, nisamehe siku ya leo, nisamehe, mimi si mkamilifu, mimi ni mwenye dhambi, mimi nimekosea. Fungua tu kinywa chako, mulilie Bwana. Usijione kuwa mkamilifu, usijione kuwa mtakatifu, mwambie Bwana hata sifai. Biblia inasema watu wawili walienda kuomba, mmoja akapiga kifua akasema, mimi si kama yule, mimi sifanani na yule. Lakini mwingine alisema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nionee huruma, nisamehe Baba, nisamehe Kristo, nisamehe uniponye, nisamehe unifungulie kazi, nisamehe unifungulie njia, nisamehe Bwana, nisamehe matunda yako ya neema iwe juu yangu, nisamehe unirejeshe. In the mighty name of Jesus. Somebody repent, repent before the Lord, repent, repent. Unajua kila dhambi na kosa, mwambie tu nisamehe, nisamehe, nisamehe Baba, nisamehe nimetenda, nisamehe nimekosea, nisamehe nimenena, nisamehe nimenungunika, nisamehe nimefanya usherati na uzinzi kwa mawazo, kwa kufikiria, nimekuwa na tamaa mbaya, tamaa imekuwa nyingi sana. Oh, nisamehe, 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 nisamehe pamoja na kanisa. Samehe kanisa Bwana, samehe wazee, samehe wamama, samehe vijana, nisamehe mtumishi wako, nisamehe Bwana, unirejeshe ndani ya damu yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu nisamehe, damu ya Yesu inioshe, damu ya Yesu inisafishe, damu ya Yesu inirejeshe, damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu nisamehe, nitakase Baba, siku ya leo nisamehe.
Dhambi. Nikiangalia ninafanya dhambi, Yesu Kristo. Mimi ni mwenye dhambi, mimi nimechafuka sana. Oh, nirehemu Mesia, nirehemu Baba yangu, nirehemu Yesu. Mimi nimekosea, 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 nimekosea. Nimekosea, nimefanya uovu mwingi sana Baba. Mimi na nyumba yangu nimefanya dhambi. Mimi na kanisa hili tumefanya dhambi. Tumekosea sana mbele zako. Tunaomba rehema zako siku ya leo. Tunaomba msamaha wako siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Nainua mikono yangu usifiwe. Nainua mikono yangu, haleluya. Nainua mikono yangu usifiwe. Nainua mikono yangu we, haleluya. Nainua mikono yangu, oh, usifiwe, oh, nainua oh, haleluya.
mikono yangu,
Oh, nainua mikono haleluya.
yangu,
Usifiwe.
Nainua mikono yangu,
Mikono yangu, oh, nainua mikono yangu, usifiwe.
mikono yangu, Mikono yangu,
Haleluya. Oh, nainua mikono yangu, nisamehe Baba, usifiwe.
mikono yangu,
Mikono yangu,
Amina.
Nainua sauti yangu, nisamehe. Nainua mikono yangu, haleluya. Nainua sauti yangu, nisamehe. Nainua mikono yangu, haleluya. Nainua mikono yangu, oh, usifiwe Bwana. Mikono nainua mikono yangu, usifiwe. Mikono yangu nainua Bwana, mikono yangu usifiwe. Mikono yangu nainua mikono, usifiwe. Mikono yangu nainua kinywa changu we, usifiwe. Nainua mikono yangu we, haleluya. Nainua sauti yangu, usifiwe. Nainua mikono yangu, haleluya. Sema
Mikono yangu,
mikono usifiwe.
Mikono
yangu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Nainua mikono yangu, Haleluya.
Oh. Inua mikono yako miwili kwa Bwana. Kama unamheshimu Mungu, inua mikono yako. Funga macho yako. Punguza hiyo kidogo. Punguza. Inua tu mikono yako miwili. Rudia haya kwa sauti yako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Siku ya leo futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na kuanzia leo Bwana Yesu, uniimarishe katika wokovu na umruhusu Roho Mtakatifu aniongoze mpaka niingie mbinguni. Unitakase na kunirehemu. Na kuanzia sasa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisaidie hii. Ongeza sauti sasa. Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Oh,
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
oh, ni wewe Viumbe vyote vinakutukuza
Wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Naomba kila mmoja isipokuwa watoto wadogo kabisa, kila mmoja akuja achukue mkate na damu hii.
Vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Kila mmoja akuje.
Viumbe vyote vinakutukuza
Oh, ni wewe.
Mesia.
Viumbe vyote
Vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza
Ni wewe
Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza
Wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Nainama na kuinuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Nainama na kuinuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Nainama na kuinuka
Mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Nataka tukule kwa pamoja. Hii ni damu ya Yesu ya agano pamoja na mwili wake. Tukule kwa pamoja ndio tuingie kwa prayer in Jesus mighty name. Utakapokula nataka uanze kujinenea maneno mazuri. Ujitabirie ndani ya moyo wako. Ujitabirie maneno makubwa. Ujitabirie maneno ya ajabu. Nisaidie mtu mmoja akute vikombe. Ujitabirie kenye hujajitabiria. Ikiwa kuna mtu alikunenea utaanguka leo, jitabirie utasimama. Nataka ujitabirie kwa prayer. Jitabirie kwa prayer, jitabirie kwa prayer. Ujitabirie siku ya leo kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo. Jitabirie, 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 jitabirie. Jinenee, jinenee. Hata kama ni baba yako alisema utaendelea, jinenee, jinenee siku ya leo. Jitabirie ndani yako, jitabirie, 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 jitabirie. Jinenee.
Kama kuna mwenye alisema utainuka kimaisha, leo jinene, jinene, jinene. Kama kuna mtu mwenye alisema utakufa mapema, jinene, jinene, mwambie mimi sitakufa mapema. Kama kuna mwenye alisema utainuka kimaisha, jinene siku ya leo, through the power of the blood of Jesus, damu ya Yesu. Leo jinene maneno ya kinabii, jinene, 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 jitabirie mwenyewe, jinene maneno ya kinabii. Kama kuna mwenye alisema maisha yako itakauka kabla ya wakati, jinene, ujiombee kama umeshiriki meza ya Bwana. Jiombee, jiombee, pray, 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 pray. Jiombee, jiombee siku ya leo, jinene maneno makubwa. Kama kuna mwenye alisema utaolewa, mwambie siku ya leo, through the power of the blood of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kama kuna mwenye alisema utafanya kazi, leo jinene, jinene, leo nakutabiria hapa, in the mighty name of Jesus. Kupitia damu hii, kupitia damu ya Yesu, jinene. Kama kuna mwenye alisema utasoma, jinene siku ya leo, sema nitasoma mpaka nitaenda ng'ambo. Jinene, jinene, jinene siku ya leo, jitabirie ndani yako. Kama kuna mwenye alisema utakufa masikini, leo tunamenena, ninanena kwa jina la Yesu, hiyo umasikini ikuondokee siku ya leo. Hayo maneno yaliyotamkwa juu yako na baba yako, yaliyotamkwa juu yako yasiyostahili. Kama kuna mwenye alisema utapata kazi, kupitia damu hii ya Yesu Kristo, ukapate kazi, ukapate kazi, ukapate kazi, ukapate kazi. Kama kuna mwenye alisema utainuka, leo tunanena kwa jina la Bwana, utainuka leo, utainuka tena, in the mighty name of Jesus. Kama kuna mwenye alisema utakufa mapema, kupitia damu ya Yesu, kupitia meza hii, kupitia damu ya Yesu, winuke, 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 winuke kimaisha, winuke maisha. Hiyo umasikini, roho ya umasikini na ufukara, kwa jina la Yesu, kila chochote kenye kilikufa ndani yako siku ya leo, na nena kifufuke, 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 kifufuke. Kenye kilikufa, imani iliyokufa leo na nena ifufuke, na nena leo ifufuke. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifufue, ifufue imani yako, ifufue kile kilikufa ndani yako, kifufuke leo, kifufuke, kifufuke. Miguu yako ifufuke, mikono yako ifufuke, ianze kushika pesa, uanze kupata pesa in the mighty name. Nena, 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 nena ndani ya maisha yako. Chochote kilichopotea, kile kilikatwa, chochote kiliibiwa, kile kimekatwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, leo tunafufua kilichokufa, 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 kilichokufa ndani yako, kilichokufa, maombi yaliyokufa, imani iliyokufa, maombi yaliyokufa, chochote kile kilikufa, utajiri uliokufa, kibali kenye ulikuwa nacho kikakufa, na kifufua, na kifufua, na nena kifufuke, na nena kifufuke, na nena leo kifufuke. Nguvu za Mungu zikupate mahali ulipo, zifufue, zifufue, kifufuke, kifufuke, kifufuke. Kenye kimekufa, inside to you in the mighty name of Jesus Christ. Kifufuke. Ndoa yako, your marriage, ndoa yako yenye Mungu alikuwekea ifufuke, ifufuke, fufuka, fufuka siku ya leo, fufuka siku ya leo, kifufuke, kifufuke, kifufuke. Kenye kilikufa kikazikwa, kifufuke, kifufuke. Utajiri uliokufa, utajiri wenye umekufa kupitia ufufuo wa damu ya Yesu, kifufuke, kifufuke. Utajiri huo ufufuke, biashara hiyo, hiyo business ifufuke, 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 ifufuke. Leo natabiri kwa hiyo nyumba leo, mifupa mikavu ifufuke, mifupa mikavu. Hey, mahali kuliachwa mifupa, leo naweka nyama, naweka mishipa, naweka damu. Mifupa iliyobaki mikavu ifufuke kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye kazi ndani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye kazi ndani yako, ifanye kazi. Fufuka, fufuka leo, fufuka, fufuka, fufuliwa, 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 fufuliwa. Waanze kuona maono tena, waanze kuota ndoto tena, waanze kuomba tena, Miujiza ingie kwa nyumba yako, miujiza, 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 miujiza ingie kwa nyumba yako, miujiza, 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 miujiza ya kazi, miujiza ya neema, miujiza, miujiza, miujiza ingie, miujiza ingie kwa nyumba yako, miujiza ingie kwa maisha yako, miujiza, ubebe miujiza kwa mwili wako. Beba miujiza leo, beba miujiza leo, miujiza ikakufungulia milango. Beba miujiza, miujiza, uibebe, uibebe siku ya leo. Miujiza, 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 miujiza. Nanena miujiza, nanena miujiza, nanena miujiza, nanena miujiza, natabiri miujiza, nakutabiria miujiza, miujiza leo, miujiza, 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 miujiza ingie. Beba miujiza leo, beba kwa mwili wako, beba miujiza leo, beba miujiza ifanyike, miujiza, miujiza, miujiza naitabiri ikufuate leo, miujiza, miujiza ya Bwana, miujiza, miujiza leo, miujiza leo, miujiza, miujiza ikavuvue, ikavuvue mtu, miujiza leo ya kuvuvua mtu, ya kuvuvua biashara, miujiza leo ya kuvuvua nyota, nyota iliyokufa, nyota yenye imeibiwa, nyota iliyokufa, iliyozimwa, ivuvuke leo, ivuvuke na inenea siku ya leo, na inenea, ivuvuke hiyo nyota, hiyo nyota yenye ilizimwa, yenye iliuawa, ivuvuke. Miujiza ya kuvuvua, miujiza ya kuvuvua, miujiza ya kuvuvua, ivuvuke, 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 ivuvuliwe, ivuvuliwe na Bwana. Miujiza, miujiza ya neema, miujiza ya kazi, miujiza ya biashara, kwa jina la Yesu ikuje kwa mikono yako, ije, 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 ije kufuate, ije kufuate, ije kufuate, ikufuate, ikufuate sasa, ikufuate, ikufuate, ikuje juu yako, ije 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 juu yako, ije, ije hiyo miujiza, hiyo miujiza ije, hiyo miujiza ije, hiyo miujiza ije, hiyo miujiza ikufuate, hiyo miujiza ikufuate, hiyo miujiza ikufuate, miujiza, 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 miujiza ikufuate, miujiza, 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 miujiza ya damu ya Yesu, miujiza ya ufufuo, ya urejesho, miujiza ya neema, miujiza ikatende kazi kwa mwili wako, ikafanye kazi kwa mwili wako. Miujiza, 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 miujiza ya kazi, miujiza, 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 miujiza ikutembelee, miujiza, miujiza ikupate, miujiza, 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 miujiza ikufuate, miujiza ya Bwana, miujiza ya Jehova, miujiza, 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 miujiza ya ufufuo, miujiza, miujiza, miujiza. Nanena leo, nanena leo miujiza, nanena leo miujiza, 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 miujiza. Usikuwe wa kawaida kuanzia leo. Miujiza, miujiza, miujiza ikufuate, ifanyike kwako, ifanyike kwa nyumba yako. Miujiza yenye utaiona, miujiza ya kazi, miujiza ya pesa, miujiza ya neema, miujiza ya uzima, miujiza ya ajabu ikufuate. Miujiza, the miracle, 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 the miracle. Leo ninakutabiria kwa nyumba yako kuingia miujiza yenye hujaiona. Kama kunanga chakula kwa hiyo nyumba, chakula kianze kuingia kwa hiyo nyumba. In the mighty name of Jesus. Kama kuna kwanga na mazito katika ndani ya hiyo nyumba, leo ninanena kupitia damu ya msalaba, kupitia neema.
Kristo. Ukuwe ni mtu wa kupeana, iwe ni mtu wa kukopeshana, katika jina la Bwana. Ninakunenea siku ya leo kwa kinywa cha kinabii siku ya leo ya kwamba nyumba yako ibadilike, nyumba yako ibadilishwe na Bwana, nyumba yako ibadilishwe siku ya leo. Your history, maisha yako yabadilishwe. Baba Yesu, unanitosheleza Baba, Baba Yesu, unanitosheleza Baba.
Baba Yesu, unanitosheleza.
Miujiza ikufuate. The miracle of Yahweh.
Unanitosheleza.
Oh Baba yangu wewe,
Baba Yesu, unanitosheleza.
unatosheleza, unatosheleza yule mama,
Baba
utamtosheleza yule mzee.
unanitosheleza.
Eh, Baba Yesu wewe, tosheleza yule mama, tosheleza yule baba.
Baba Yesu, unanitosheleza. Baba Yesu, unanitosheleza.
Hallelujah. Eh, Baba yangu wewe, ninaomba leo, naomba leo kwa nyumba yako iwe ni nyumba ya ajabu.
Baba Yesu, unanitosheleza.
Ni ombi langu leo, ni ombi langu leo, ni ombi langu leo kwa maisha yako, Mungu akubadilishie siku ya leo. Ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu kwa Bwana, hiyo nyumba ikumbukwe. Ni ombi langu sasa kuwe na jina mpya. Ni ombi langu Mungu akutosheleshe kwa mahitaji yako, mahitaji yako, mahitaji yako. Ni ombi langu Mungu atende jambo siku ya leo. Ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu, ni ombi langu Mungu afanye jambo jipya. Ni ombi langu, ni ombi langu kwa Bwana, ni ombi langu kwa Muumba wangu. Baba Yesu, unitosheleshe Baba, Baba yangu, unanitoshelesha Baba.
Baba
Mimi kwangu nimetenda ulioniambia niyafanye, kwa sababu ya urejesho wa maisha ya watu wako, kwa sababu ya kuwainua tena ya mfalme, katika jina la Yesu. Hivi leo tumeinua mikono yetu, mfalme wa Israeli, tukisema kwamba damu ya Yesu ikaendelee kufanya jambo jipya ndani ya maisha yetu. Tunapokuja kumalizia awamu ya mwisho, Bwana wangu, ninaamini ya kwamba watu wako hawa wameachilia revival. Revival kwa nyumba zao, revival kwa mioyo yao, revival kwa kazi na biashara. Na kama vile ulivyoniambia ya kwamba utawabariki na kazi, utawabariki na maisha mpaka watakushangaa mara hii. Yesu wangu, ninaamini kabisa Bwana, wanaenda kukushangaa wote, wanaenda kushangaa na wewe. Wengi wamevumilia mpaka leo. Yesu wangu, vile ulivyonieleza, unaenda kuwashangaza kimaisha. Bwana wangu, ni ombi langu ukawashangaza. Wakujua hakika mimi ni mtumishi wako, na wajua hakika umeniita. Mfalme wangu, nimewabariki nikitangaza baraka za ufalme wa mbinguni na baraka za damu ya Yesu siendelee kuingia kwa mizizi ya miili yao, iendelee kuingia katika ndani ya miguu yao, in the mighty name of Jesus. Mfalme wangu, utukufu na sifa sikurudie sasa. Ninawabariki tunapokuja awamu ya pili na awamu ya mwisho. Wabariki na kuwatendea mema. Kwa jina la Yesu naomba na.